Kuna mabwana walikuwa wakisafiri kwenye meli wafanye biashara, kila mmoja na bidhaa yake wanaenda kuuza. Meli lile likatoboka, likawa linaingia maji. Kapteni akatangaza, hili meli la zama, shukisheni zile boti ndogo zile za kuokoa, ingieni ili muokoke kabla meli halijaingia ndani ya maji. Kila mmoja ashukisha mzigo wake. Kuna mabwana wawili walikuwa wamebeba chakula, mbegu. Wale wakashukisha mbegu zao, na walipofika kwenye ufukwe wa bahari, hakuna, ni kisiwa, hakina mtu kabisa. Ikawa sasa watu wote wakishambulia kile chakula cha wale ambao ni mbegu walikuwa wanaenda kuuza. Wakatoa fikra, wakasema, jamani, mvua imeanza, tupandeni hizi mbegu, kwa sababu tukimaliza hapa hakuna chakula, tutakufa. Wote wakaingia shambani. Lakini baada ya wiki moja, kuna bwana akaja kutoka milimani mwenzao, acheni mambo ya kulima mahindi na nini, mwapoteza wakati, ule mlima ni dhahabu tupu, twendeni tukavune dhahabu, acheni na mambo ya mahindi hayo. Wote wakaacha kulima, wakaenda kila mmoja akusanya magunia ya dhahabu. Lakini mara wakatamaki chakula kimeisha na shamba halikupatikana, kila mmoja akafa juu ya gunia lake. Alhakum takathur